Naam mwalimu, wakati tunaendelea na ufafanuzi mbalimbali kuhusu zaka, jambo ambalo limekuwa mtambuka sasa hivi na ni sehemu mojawapo ya kulitegemeza kanisa, lakini bado ni amri ya Mungu.
Ndio.
Kiacha mbali sehemu ya maisha yetu tunayoishi, zaka ni amri ya Mungu. Vipengele vinasema, ukiwa unasoma mambo ya zaka, nadhani ni Malaki, anasema nijaribuni, nijaribu. Katika levu yetu ya maisha ni wapi ambapo tunaweza kumjaribu Mungu? Tumjaribu kivipi?
Katika viwango vyetu vya maisha ya kila namna tunamjaribu Mungu hasa kulingana na vile anavyotubariki. Kuna aliyebarikiwa mshahara, maanake anafanya kazi mahali fulani, ameajiriwa. Sasa anapaswa kumjaribu Mungu kwa kutoa 10% kamili ya ile zaka ya ile mshahara wake. Lakini kama ni mfugaji, ile 10% ya mifugo yake anapaswa kumjaribu Mungu aone kama Mungu sasa ataiongeza hiyo mifugo yake,
Kwamba kama nina mifugo 50 manake nitoe
Kama una mifugo 50, maana yake 10% ya mifugo 50 ndio unapaswa mpe Mungu,
ambao ni mitano sasa.
Na changamoto kwa wengi, akiwa na mifugo mingi, kadri mifugo inavyoongezeka ndivyo anavyoona ugumu kumtolea Mungu. Na pale pale ndipo Mungu ameweka mtego wetu, tumjaribu katika hiyo mingi, na yeye akufungulie katika mingi.
Wizi unatokea wapi?
Yes.
Wizi unatokea
Wizi unatokea hapa. Mungu amesema mtolee kamili, wewe unapunguza utoe kamili. Sasa ni sawa na yule mtu ambaye amemuona mwizi amechukua kitu akaanza kumkimbiza. Sasa unapomkimbiza ni sawa na wewe tukukimbize, kwa sababu na wewe Mungu umemwibia. Kwa maana yake wezi wawili wanakimbizana. Unapokuwa umemwibia Mungu na mwizi naye akakuibia, ni wewe umefungulia mlango. Yule mwizi amefungulia mlango na wewe uliyemwibia Mungu. Kwa mwizi amekuja kufuata mwizi mwenzake. Kwa lazima tumtendee haki Mungu ili na sisi wezi Mungu awafukuze.
Tunatakiwa kumrudia Mungu kwa sababu kwenye hilo eneo nadhani tutakuwa tumeguswa wengi. Tumeguswa wengi, na mara nyingi wengine wanafanya hivi, sijui kama ni sawa au ndo hicho nacho tujaribu kutuelimisha. Mwingine anakuwa labda pengine ana biashara yake na anao mshahara wake kwa maana ya kazi ya kuajiriwa.
Ndio.
Na pengine inawezekana ana hiyo mifugo ndio nitakao kuwa nalipia zaka yangu. Labda kaamua mshahara kama ndo kipato kikubwa, akasema kama napokea shilingi 800,000 nitakuwa natoa shilingi 80,000 kwa ajili ya Mungu na vitu vingine basi viendeshe maisha yangu ya kawaida kwa maana ya kujineemesha na vitu kama hivyo. Bado ni wizi.
Ni wizi. Ni hivi, nimejaribu kuelezea habari za Yakobo aliyeweka nadhiri mbele za Mungu. Yakobo utaona kwa kitabu kile cha Mwanzo sura 28 aya 20 hadi 22, alisema katika mapato yake yote. Kwa hiyo ukilijua neno itakusaidia. Zaka tunatoa katika mapato yetu yote. Mungu anaponibariki katika mshahara ni pato. Anaponibariki kwenye mifugo ni pato. Anaponibariki kwenye kampuni yangu ni pato. Anaponibariki kwenye ujasiriamali wangu ni pato. Anaponibariki kwenye kipaji changu ni pato. Kwa hiyo kule kote alikokubariki ni pato. Lazima utoe 10% mbele za Mungu ili usiendelee kuwa mwizi. Na ndio maana leo tumeanzisha miradi, hatuitolei zaka. Ile miradi inapigwa na shetani, tunaanza kulalamika wakati sisi ndio tuliruhusu adui aipige, kwa sababu Biblia inasema atampiga yule alaye ukiwa umetoa zaka. Kwa kama hujatoa zaka, yule alaye hawezi kupigwa, ataachiwa akupige wewe.
Sawa, nitakuwa kweli nitakuwa ninaongezea sehemu ya mfano wako, utanirekebisha. Ninajaribu kufikiri wale ambao hawasali, labda wapagani wanaoamini mambo ya miungu wengine, pengine wanafanya matambiko. Anatoka anasema mwaka huu ninataka nipande mahindi au nataka nilime labda maharage.
Ndio.
Sasa kawaida tumesikia, hatuwezi kusema hatujasikia, ndio maana nimesema nitafute mfano wa wale ambao hawasali, wana miungu yao. Wengine anaweza kawa ni mti au basi amewekeza kwa binadamu mmoja ambaye ni mganga, kwa anazichukua zile mbegu, pengine anaweza kuziweka sehemu fulani na commitment nayo kuwepo katika hilo jambo, hata anapopanda anakuwa anaamini kwamba kile kitu kitazalisha. Huyo ni mpagani. Sisi unatuambia tujaribu. Unaweza kuchukua mfano huu kutuaminisha wale tunaofanya hivyo, basi turudi tukiwa tunadhani Kujaribu kwetu ni lile fungu la kumi linalotoka kwa Mungu, basi na sisi tuweke dhamira na imani kubwa juu ya Mungu. Sijui kama umenipata.
Huo ndio ukweli.
Okay.
Kwa sababu kwenye Malaki 3 inasema nirudieni, tangu enzi za baba zenu mligeuka. Malaki sura ya 3 kuanzia mstari wa 6 na kuendelea. Nirudieni, tangu enzi za baba zenu mligeuka. Kule kuenda kwa miungu wengine ni kugeuka. Kanisa halifundishi mtu aende kule. Kanisa linafundisha madhabahuni ndiko kuna baraka. Kwa hiyo tunapaswa kurudisha zaka kanisani ambapo kuna madhabahu ya Mungu yenye baraka. Na unapoenda kwa miungu wengine inaweza kukufanikisha, lakini baraka zilizotokana na Mungu huwa hazidumu. Ila baraka zinazotoka kwa Mungu zinadumu. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo lazima uangalie, nataka kitu cha kudumu, nataka kitu cha muda. Kwa kama utakwenda kwa miungu wengine unaweza kupata, lakini havidumu, ila vya Mungu vinadumu.
Kwa maana ya kutegemeza kanisa, unasemaje kama parokia fulani itaamua waamini wake watapata hili somo na pengine wakadhamiria kuanza kuwa waaminifu katika kumtolea Mungu fungu la kumi, je, tunaweza kuwa na michango mingine?
Ukweli, kama watu tutakuwa waaminifu kwenye zaka, hatuhitaji. Mstari unasema wa Malaki, ili chakula kiwemo cha kutosha nyumbani kwa Bwana. Manake kama zaka tumetoa vizuri, tayari chakula katika nyumba ya Bwana, kwenye akiba, kwenye akaunti ya kanisa kutakuwemo chakula cha kutosha. Kwa hiyo kanisa litakuwa lina mahali ya hazina ya kuchukua matumizi yote. Hakuna haja.
Tufanye nini? Manake wezi tuko wengi na naona kama tumechelewa vile na pengine tumekosa baraka nyingi ambazo tulistahili kwa muda mrefu. Na sasa kanisa Katoliki linahamasisha sana juu ya swala la zaka. Tunafanya nini huu ujumbe au watu waguswe sasa, waone hiki ndicho kipaumbele na pengine kipaumbele ambacho kina wanaitwa kuwa waaminifu. Tufanye nini?
Jambo la msingi, tuna mambo kadhaa tunaweza kuyafanya. Jambo la kwanza, zipatikane nafasi za watu kujifunza ukweli kuhusiana na zaka. Lakini jambo la pili, yale makanisa ambayo yanaona kwa sasa ni muhimu watu wetu waondokane na tabia hii isiyo ya kimungu ya kuiba zaka, waruhusu watu wapate elimu, waelimishwe juu ya zaka. Wale nao wamejifunza, hata kama hujajifunza kanisani, hujapata semina kanisani, lakini umepata taarifa, umepata kujifunza kwenye vyombo vya habari, badilika huko huko, kwa sababu Mungu akikupa ujumbe mahali popote upo upata huo ujumbe, ndio mwanzo wako wa kubadilika. Ukishapata ujumbe mahali popote, ni vyombo vya habari, ni mahali popote, umejua ukweli. Biblia inasema kitabu kile ya Injili ya Yohana sura ya 8 aya 32, ukijua ukweli, ukweli unakuweka huru. Sasa ukishajua ukweli, ukweli kuweka huru, toa zaka kamili ili uweze kupata zile baraka, lakini usiendelee kutenda dhambi.
Neno lako la mwisho?
Neno langu la mwisho, ninaweza kuwahamasisha watu, unapozihitaji baraka, usizihitaji nje ya mfumo. Mfumo wetu wa baraka, mfumo wetu wa Mungu kufungulia madirisha, mfumo wa Mungu wa kufungulia milango ni kwenye mfumo wa rasmi wa kimungu, yaani kuzitafuta fursa kwenye kutoa zaka na kwenye kutolea sadaka mbalimbali. Tunafundisha sadaka za aina nyingi, na kila sadaka ina baraka yake na ina aina yake ya baraka. Na hata hapa zaka nimezungumza kidogo, kuna nguvu ya zaka, lakini kuna faida ya kutoa zaka. Mungu atubariki.
Asante sana wapenzi watazamaji, na hususani waamini tunaomwamini Mungu, na kwa hapa tunazungumzia waamini wa Katoliki ambao hii imekuwa kauli mbiu sasa, tunajikumbusha juu ya utoaji wa zaka. Leo tumepata somo kutoka kwa Mwalimu Zelius Joseph ambalo kwa kweli hata mimi nimejiona ni miongoni mwa wale wezi. Nadhani hata wewe utafuatilia, utasikiliza, pengine utafuata kwenye maandiko matakatifu kuendelea kujinoa ili tutafute zile baraka ambazo Mungu ametuwekea kabisa katika maandiko yake matakatifu. Tumrudie Mungu, tutoe zaka kamili, tuendelee kufundishana, tuendelee kuwasikiliza mababa wetu wanapotufundisha juu ya kumwendea Mungu na katika njia iliyo sahihi. Basi tunaendelea kukaribisha katika vipindi vyetu vya Mbughi TV ambavyo vinarushwa moja kwa moja. Bado tuko na mwalimu, vifuatie vipindi vinavyofuata ili tuendelee kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu imani yetu.
Na ili wote tuweze kubarikiwa na Mungu aende kuendelea kutuweka katika ulinzi wake. Tumsifu Yesu Kristo.